Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.
For the lovers of global music, jina la msanii Mac Miller sio geni kabisa. Msanii huyu ni marehemu kwa sasa na alifariki mwaka 2018, lakini bado kuna mengi ambayo alituachia kupitia muziki wake ambayo tunayaishi mpaka sasa. Mac Miller alizaliwa Januari 19 mwaka 1992 huko Pittsburgh, Pennsylvania, na enza wake wasifu wake alikuwa ni American rapper na pia producer. Mwaka 2007 ndipo alipoanza kusikika kimuziki akiwa na umri wa miaka 15 kwa kipindi hicho, na kwa mwaka 2010 akawa signed chini ya Rostrum Records. Hapa akachia mixtape pamoja na albums, na baada ya hapo akawa na lebo yake mwenyewe itwayo Remember Me, kisha akapitia chini ya usimamizi wa lebo zingine kubwa tu za kimuziki kwa nchini Marekani kama Warner Bros. Na rapa huyu alifariki kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya, na inadaiwa alianza kuwa addicted na madawa hayo tangu mwaka 2012, na ilidaiwa alikuwa kwenye depression na aliona njia sahihi ni matumizi ya madawa hayo. Alifariki mwaka 2018 mwezi Septemba tarehe 7, lakini kabla kifo chake msanii huyu aliachia single Take Care Self. Hii ilitoka mwezi Julai kama ngoma ya pili kwenye albamu yake ya tano itwayo Swimming ambayo ilitoka mwezi Agosti mwaka huu wa 2018, na ndio albamu ya mwisho kutoka kabla ya kifo chake. Wimbo huu wa Care Self ulishika nafasi ya 33 on Billboard Hot 100, na mara baada ya kifo chake ikawa single ambayo ilikaa kwenye chati hiyo kwa muda mrefu sana, yani muda mrefu zaidi, na kuwa certified platinums mara tatu na RIAA. Kwa kuwa leo ni Way Back Thursday, nataka nikuelezea upande wa video ya ngoma toka kwa marehemu Mac Miller, Care Self. Video hii ngoma ilitoka Julai 13 mwaka 2018, na hii ni video ambayo walichukua idea ya movie Kill Bill iliyotoka mwaka 2004, yani walikuwa inspired na movie hiyo. Kwenye video hii inaanza ikimuonesha rapper huyu akiwa kwenye jeneza ndani, na sio hivyo tu, akiwa amefukiwa kabisa kwenye kaburi, na ngoma inapoanza kusikika rapper huyu akiwa ndani ya jeneza kwenye kaburi, tena akiwa hai, anaonekana kutokuwa na hofu yoyote. Mkononi ameshikilia tochi, anaanza kumulika kutizama mahala alipo, kisha anagundua kuwa yupo kaburini, na hii ni mara baada ya kutizama na kuona misumari ya jeneza alimo, kisha anatulia kidogo na kutoa sigara toka mfukoni kwake, anaiwasha, anaanza kuvuta, afu anatoa kifaa cha kuanza kutoboa apate gap la kutoka kaburini. Wakati Care Self single ikisikika, actions ambazo anazionyesha Mac Miller kwenye hii video aonekani kabisa kuwa na wasiwasi wowote, haogopi kwa eneo hilo, yani ndani ya kaburi, tena kwa nje akiwa amefukiwa kifusi kikubwa sana kiasi kwamba unaweza kudhani mahala ambapo amefukiwa ni kama kuna mlima kidogo hivi. Anapambana kutoboa na kupata gap la kutoka kaburini hapo, licha ya hiki kitu kwa kigumu sana. Yani upo ndani ya jeneza, unawezaje kuvuta sigara wakati hauwezi kupumua? Cause umefukiwa kaburini, unawezaje kutoka? Kwanza tochi, sigara na vifaa vingine vya kutobolea amewezaje kuvitumia ndani ya jeneza? Na sio hivyo tu, unawezaje kukaa ndani ya muda mrefu sana zaidi ya dakika 1 mpaka 3 ndani ya jeneza? Na hii ni video ambayo ina dakika 5 na tukio hili limefanyika kwa dakika 4 tangu ngoma kuanza. So huu ni ufundi tu ambao director wa Care Self single kutokea kwa marehemu Mac Miller aliamua kuutumia, licha kwamba alitudanganya kwa asilimia kubwa sana, lakini ukitizama ni kazi ambayo inaogofya. Ilitoka mwaka 2018, na ukumbuke kabla ngoma hii kutoka miaka 4 iliyopita, G Nako alikuja na idea kama hii kwenye single ya Like Me. Licha kuwa yeye alikuwa tu nje ya jeneza, ila Mac Miller yeye akafanya kitu ambacho ni habari nyingine kabisa, kufikiwa kwenye kaburi. Mpaka sasa Care Self ina views milioni 330 na ilitoka Julai, na kisha mwezi Septemba akawa amefariki miezi miwili tangu video ngoma hii kutoka pamoja na album ya Swimming, baada ya kujioverdose na madawa ya kulevya. Na siku ya jana kwenye mahakama huko LA imemkuta na hatia moja watu ambao wanadaiwa kumpatia dawa ambazo alizitumia na kusababisha umauti wake, na kuwa huenda atahukumiwa miaka 20 jela. Hii ndio single ambayo imeweza kuniweka hapa kupitia
Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.